In the clubs enjoy that kind of atmosphere for the league matches. So for me, it will be my first derby against Simba, for sure. I'm excited about. But really, in the end, it's one more match. We work to win all the matches. It's our philosophy, and there is a lot of matches to watch since I arrived here. We face all the matches since we play against Ahly or we play against Cosmopolitan, we face it in the same way. So tomorrow will be like that. It's not a that determinant match. After our match, league match against Simba, imagine we have 90 matches to play. So there is a long journey on that league to do. But for sure tomorrow we want to challenge ourselves given a big opponent, and we are confident from our process that we are capable to cross that challenge and perhaps open a gap for 8 points for our opponents tomorrow.
Okay, swali la tatu kwa mwalimu tafadhali ongeza sauti ili uweze kusikika.
Okay. First of all, congratulations, we see the improvement of the squad day by day. My question is, you are good in transition, we see in some games, but what's so special can we expect in tomorrow's match? Because also Simba are good in transition, having a good football.
Simba is one of the best teams in Tanzania. They invest a lot in the team. They have, well, I think in my opinion, interesting participation in the Euro stage. Perhaps not achieve the goal they have, like us, but they are strong. They are very strong and consistent in all sectors. So it's normal because they are one of the best teams in Tanzania. It's an African traditional club. So it's like in other times we face one of the best teams in the continent. So the mindset is absolutely the same. We need to be very concentrated. We need to follow our plan, control our emotions, and in the end, for sure, if we are in our level, I believe we can beat our opponent.
Sawa, swali la nne kwa mwalimu.
Coach, my name is Peter from BMTV. Looking to the record that Yanga holds against Simba, they have 6 wins in a row. Does this record gives you any pressure? As if you look to the fans, they expect to keep this record clean as you approach tomorrow's match.
Well, one thing I learned to do in Yanga, not only in Yanga, but in Yanga, since we arrived in Yanga, we have pressure in all matches, all matches. So really, Simba is not different from the other. All matches we need to do a great performance and beat our opponents. Since we don't arrive that, achieve that goals, for sure we're not happy. So yes, there is a pressure, but we need to deal with that.
Sawa, swali la tano na la mwisho kwa mwalimu.
Coach, there are many players that look at the threat in Simba Sports Club tomorrow's match.
So, because for us it's difficult, there is no speaker here. So the sound, if you don't speak a little bit louder, it's difficult for us to understand here.
Okay. Well,
So
hello, hello, coach.
if it's possible, next time to put the speakers here, because the speakers over there.
Yes. Hello, hello. Good. Okay. There is any player from Simba Sports Club that you look as a threat ahead tomorrow's match?
When we prepare the matches, and the job is here, I can say in the first person, we prepare looking for overlap.
We prepare when we look for our opponent, sure for the key players, but also for the moments, the way they understand, they do in different moments, under press, without press, transitions, set pieces. So our look for opponent is overall, not only look for that player or another player. Sure, they have wonderful players, that's why they play for Simba. But I'm so happy also with my team. So for sure they respect us in the same level we respect them. So tomorrow is a question to be capable, ready, and do the job.
Thank you. Na alikuwa ni
You know that Pacome is a key player for us. They had made a story with the club. In the past, he made wonderful performance even in big matches. He's crossing a situation about injury 2 weeks ago here against Habibi. That's why he exit from the match on that situation goal with the keeper. So it's coming better. Till now, didn't made regular session, but every day is a day, so we will see today how he feels and tomorrow, because it's something we need to understand, it needs to feel if it is recommendable or not is the
Swali la pili kwa mwalimu. Mchezo wa Kariakoo Derby unazikutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kesho katika uwanja wa Amani saa 2 kamili za usiku. Nikukumbushe tu, huu ni mchezo mkubwa miongoni mwa michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC, na tayari hapa mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans Pedro Goncalves yuko hapa kuzungumza nasi maandalizi ya kikosi cha Young Africans kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Coach Pedro, the most welcome, and members of the media, Young Africans fans, and all people who are watching us now on Azam TV. They need to hear from you the tactical preparation of Young Africans ahead of tomorrow's clash against Simba.
Habari za asubuhi.
Salamu.
Well, our preparation entering the last day. Today we will have the main preparation is the session in the field, but really it's a process.
Chukua juu sana. Wewe tazama space ya juu.
So I believe now the players understand very well our main ideas to face that kind of matches.
Tazama kwanza juu, sio space uliyoacha juu. Tazama mkono unyanyue. Eh.
I have confidence, sure not overconfidence, that is the word and the expression between us.
Eh. At least katikati.
We believe in ourselves, but we know very well we're going to face a historic opponent. A lot of emotions on that match, and we must believe in that emotions and following our plan. So my expectations is very good, and for sure I hope tomorrow will be a very big expression about Tanzanian football. And inshallah we are on our level and for sure try to beat our opponents.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa mwalimu. Maswali matano kwa mwalimu. Sawa. Swali la kwanza. Mtani wa Simba Sports. Sisi kama wachezaji maandalizi yako vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu kuweza kujiandaa na kusubiri kesho kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo bora katika mchezo. Sawa, nikaribishe maswali matano kwa nahodha. Tafadhali unapokuja kupaza sauti, ongeza sauti yako ili uweze kusikika kwa uzuri.
Asante. Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Job, unaingia kwenye mchezo ambao umetoka kushinda mechi sita mfululizo. Inatengeneza kujiamini zaidi au inatengeneza pressure kuendelea kushinda zaidi? Asante.
Vyote tunaweza kusema vipo katikati, kwa sababu ukiangalia michezo ambayo tumeshinda haiwezi kuwa sawa na mchezo ambao tunakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kufocus na kuwa makini na mchezo wa kesho, lakini yote kwa yote ni kuweza kupambana kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huu.
Sawa, swali la pili kwa nahodha. Swali la pili kwa nahodha. Job, mchezo 28, michezo 10 ya ligi kuu ya NBC, alama 28, kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mchezo wa dabi una umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba mnaendeleza ile momentum ya kukamilika kuhakikisha kwamba mnakuwa mabingwa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu 2025 2026?
Mchezo huo ni muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya michezo ambayo tunaishiriki katika ligi kuu yetu. Kwa hiyo tunahitaji hizo pointi tatu ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi yetu ya kwanza.
Swali la tatu kwa nahodha.
Job, tunafahamu kwamba miongoni mwenu katika timu kuna wachezaji ambao wamecheza katika zaidi ya moja, lakini pia katika kikosi chenu kuna wachezaji ambao ni wapya, unaweza kusema hawajui ladha ya udabi. Umuhimu kwa ninyi ambao mmecheza mechi hizi mara nyingi katika mchezo kama huu ni upi?
Kwanza jambo la kwanza ni uzuri kwamba kila mchezaji anaona na sababu ana mitandao, kwa hiyo anaona na anajua umuhimu wa mchezo huu, lakini tunapokaa sisi kama wachezaji kwa pamoja ni kuweza kutiana hamasa na kuambiana jinsi gani huo mchezo unachukuliwa. Kwa hiyo kila mchezaji akae afocus na ajue wananchi wanahitaji nini katika mchezo wa kesho, na uzuri tayari kila mtu anaona ile hali. Kwa hiyo tunajiandaa sote kwa pamoja na tutashirikiana kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Sawa, swali la nne kwa nahodha.
Naitwa Benyato kutokea TBC. Nahodha, tunakwenda kucheza mchezo ambao ni mchezo ambao una kihistoria, na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wana historia kubwa na Young Africans. Tunakwenda kucheza na timu ya Simba ambayo wachezaji wengi wa natamani kufahamu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini nyumbani ama kwenye uwanja wa mazoezi ili kucheza mchezo wa siku ya kesho?
Sasa hiyo wachezaji wote ni wa Simba au kwetu? Yaani kikubwa ni kufocus sisi na timu yetu na kujua mwalimu ametupa mipango gani katika mchezo huo, kwa sababu tunachoamini Simba ni timu kubwa na wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kuweza kuwakabili na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Swali la tano na la mwisho tafadhali naomba ajibu Sheikh. Naomba uulize Sheikh.
Sawa, Job, umetoka kwenye michezo mingi mfululizo alafu mizito na muhimu pia. Unakuja mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unafanyika hapa Zanzibar. Kuna namna yoyote ambayo imewaathiri labda kwenye maandalizi na hali zenu kwa ujumla kiafya?
Kwa sababu tuna madaktari ambao wanajua jinsi ya kuwarudisha wachezaji kwenye hali yao ya kawaida, lakini pia tuna mazoezi ambayo tunatrain na mwalimu, kwa sababu tumekuwa tukicheza michezo mfululizo mfululizo, kwa hiyo anatambua tupewe mazoezi ya aina gani na tuweze kujiandaa kwa jinsi gani kuelekea kwenye mchezo huo ili tufike tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo hii ni timu kubwa na sisi tunajua kubwa, tunatambua nini cha kufanya kuweza kukabili kwenye huo mchezo.
Sawa, kutokana na ukubwa wa mchezo huu, kapteni hapa akanidokezea akaniambia kwamba anatoa nafasi moja ya swali la nyongeza. Kwa hiyo kama kuna swali la nyongeza tafadhali ulize. Naona mkono kwa Isaya.
Kwa heshima kapteni naomba nisimame. Bwana, mimi swali langu moja kwako binafsi. Hapa mimi swali langu moja kwako binafsi. Nataka nifahamu umewaangalia nyota wapya wa Simba ambao wamesajiliwa sasa hivi, wachezaji wazuri, bila shaka kama ni nyinyi Simba ambao mmecheza na wachezaji wengi sana wazuri. Tunawachukuliaje wachezaji wapya wa Simba? Libasse, Anicet Oura na wachezaji wengi ambao wako.
Mimi kitu kikubwa nilichofanya ni mimi kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wowote ambao uko mbele yangu. Kwa hiyo ni wajibu wangu kujiandaa na kuweza kushindana na kujua.
Mpinzani wangu ana ubora gani na mimi nifanye maandalizi gani ili kuweza kushinda katika ile mapambano ambayo tutakutana nao katika uwanja. Kwa hiyo hiyo wakati unapofika, tuombeane dua, tunaamini mchezo utakuwa mzuri.
Nakushukuru sana.